Kwa majina naitwa Sheikh Amani Hamisi, nikiwa katibu mkuu wa Baraza la Ushauri nchini Kenya, Kenya Muslim National Advisory Council. Leo hii nimekuja kwenye Samba Sports ili kuja kuona vijana vile wanavyojiwakilisha katika kutekeleza maisha yao, na nimekuja kwa sababu mimi si yule mzazi ambaye mara nyingi anasema mtoto akililia wembe mwache ujikate, bali mimi nimekuja kwamba kuona mtoto akililia wembe basi mimi nimpe peremende. Ndio sababu nimehudhuria katika michezo hii ili kuweza kuja kuwapa peremende ili wasiweze kubaki na ule wembe uweze kuwakata, kwa sababu lau tutawaacha wabaki na ule wembe, huenda ukamdhuru yeye mwenyewe kijana na kadhalika ukamdhuru mtu mwingine. Kwa maana hiyo ni kwamba nasema vile vitendo ambavyo kijana yule atavitenda vya uovu huenda vikamdhuru yule kijana mwenyewe na kadhalika vikadhuru jamii na kadhalika katika serikali. Kwa hivyo nina furaha kubwa sana kuja katika Samba Sport nikiwa kiongozi wa dini ili kuweza kutia motisha na kuweza kuwajenga vijana, nikiwa mimi sio niwangojee wakija katika madrasa pengine au katika misikiti niwaelezee, bali pia nimekuja kuungana nao pale nyanjani kuwaelezea katika yale ambayo yanampasa kijana aweze kuyatekeleza katika maisha yake na kadhalika, kuweza kumwelezea vipi atajijenga katika maisha haya ya dunia yalivyo magumu.
Tournament hii ni katika zoezi ambao kwamba katika mradi unaoitwa Shared Futures. Mradi huu ukifadhiliwa na shirika la Kinetherlands likiitwa Kakinakti na likisimamiwa na ICO Corporation. Hawa ni vijana ambao kwamba wako chini ya umri wa miaka 15. Wanakuja na kaka zao na dada zao ambao kwamba hawana kazi ama hawana biashara. Na katika mradi huu vijana wale na wasichana wale wanaorodheshwa ili kupewa mafunzo ambayo yanaitwa economic empowerment, mafunzo ya kuwawezesha namna ya kutafuta ajira, mafunzo ya kuwawezesha namna ya kupata promotion, mafunzo ya kuwawezesha namna ya kuanza biashara ama namna ya kuhimili biashara.
Naitwa Kibwana Salim kutoka Africa Youth Trust. Tuko hapa in partnership with Samba Sports ambao wamefanya mobilization ya hao vijana. Lengo letu kubwa la kuwa hapa ni kufanya registration ya hao youths between the ages of 18 to 25 years. Kutakuwa na training ambayo tutaifanya sisi kama Africa Youth Trust ambayo itaanza mwezi huu wa 11, focusing mainly on business plan and entrepreneurship skills.
Wale wachezaji wakubwa ambao mnawaonanga kule juu walianza hivi, si ni kweli? Kwa hivyo tushikane mikono na tujue sisi wote leo ni washindi.
Kwa majina yangu naitwa Pastor Shadrack Maithia kutoka kanisa la Glory Evangelism Church, na kwa leo niko hapa kwa sababu ya mwaliko wa Samba Sports ambao walinialika na wakaniambia watakuwa na michezo ya vijana ambao wako chini ya umri wa miaka 15. Na michuano hii si michuano tu ya kawaida kama kushindana hivi, ni michuano ambayo ni ya kuleta amani na utangamano. Na mimi naamini ya kwamba haya mambo ambayo Samba Sport wameweka ni mambo mazuri kabisa kwa vijana kama hawa, wanapata kusaidika na wamefurahia sana kucheza mpira, na naona ni vizuri mambo kama haya yakiendelea.